Wanaojiamini wanapendwa huko nje jamani, pigeni kelele kidogo. Maana wengine jamani, najiamini huyu kwangu katulia, eh? Nimepoa moyo wangu. Mliopoa moyo umekuwa baridi. Piga kelele, wewe hujasema leo mpenzi wako nani? Unachekacheka kama chizi kaona jalala jipya. Njoo hapa, njoo hapa. Idris Kitai yuko wapi? Idris, tukaeni hapa kama jopo la majaji.
To discuss maisha.
To discuss maisha, na leo ni siku nzito sana.
Valentine.
Valentine.
Ehe.
Juma Lokole kashaletewa maua hapo nje.
Mambo pambe.
Yamewekwa 10,000 10,000.
Ehe.
Yamewekwa 10,000 maua yako.
Eh.
Mashallah.
Oho.
Yameandikwa kwenye kadi nani?
Hayajaandikwa lolote hapo, amefanyiwa surprise tu na mtu.
Ah, wewe mtoto wewe. Surprise si mtu simjui.
Hamjui. Haya. We mwenzangu.
Mimi yako nyumbani. Sio maua, ni keki mashallah.
Utapata kisukari.
Utapata kisukari na mtu wewe.
Jamani, nisipopewa keki mtapata nitakuwa nanongwa.
Utapata kisukari jamani.
Nikipewa keki afu mambo kutuambia tupata visukari sisi. Kwa tumeletewa mashallah, zawadi ni zawadi. Nategemea nyingine ambayo surprise basi.
Okay. Leo kwenye upendo tunataka kuwa jamani bila bila.
Wewe Dida umeletewa nini? Mpaka saizi bado.
Yaani Simba si Yanga.
Kidogo dogo bado chochote.
No doubt nini, usijivai kusema Kiingereza.
Kidogo dogo mpenzi mtazamaji.
Sio
Kidogo dogo mpenzi mtazamaji.
amna.
Oria we.
Alafu watu wasikalili, inawezekana ukampa rafiki yako.
Usikariri we, usitake kutuambia usikariri ndugu yangu. Mambo haya ni mazito.
Pengine Dida wewe unasubiria uletewe na mwenzako naye anasubiria umpelekee.
Ukituambia tukariri vipi?
Mwenzako naye anasubiria umpelekee.
Nani?
Yoyote anasubiria umpelekee.
Yupi sasa nampelekea mwezio?
Kwa Juma ni 10,000 10,000 ngapi?
Ha, nyingi, yani kaletewa hapo nje.
Sijahesabu bado.
Mimi shangaa, lakini vijaandikwa vimetoka wapi? Ndio hapo nimeangalia jina.
Havijaandikwa.
Havijatokea popote yani.
Nimefukunyua jina hakuna.
Ala ala kidole na macho.
Dida.
Au Juma unapajua zilipotoka.
Ajui.
Sijui.
Ajui. Nimeitwa mimi nikaambiwa hivi Juma yuko wapi? Nikamwambia Juma yuko jikoni anakunywa juice. Yaani 10,000 10,000 zile zimeviringishwa, lakini huyo mtu hajaandika jina.
Zimebandana. Ni nani?
Ndio sijajua.
Hatujajua sasa ni nani.
Hamna, sijaandikiwa message yoyote.
Kwenye simu yako.
Hajaandika ndo yani mwenyewe anashangaa.
Huyu kwenye simu yake kuna message jumbe kashaupata.
Hapa hajapata ujumbe.
Bado mpaka sasa hivi.
Kwa sababu mimi nimwambie hivi, nimwambie Juma ujumbe umetoka wapi?
Juma sema ya Mungu hujajua.
Iko ni kipimo.
Akasema wewe usimwambie, we mpe tu.
Ajijue kama peke yake au
Ni kipimo.
yaani hiyo mbaya hiyo wewe.
Asijichanganye so.
Yaani muombe mtu mwingine asante, kumbe wa mtu mwingine. Da jamani, maisha yashakuwa magumu.
Kumbe Dida hiyo mtu kafanya ujanja akakutegea hapo.
Kamtegea nani?
Kipimo yani kwamba ajue kama yuko mwenyewe au vipi.
Sasa ndio Juma sasa hatujui. Maana yake nimeuliza nimwambie Juma vimetoka wapi, akaniambia hata
Do.
Basi Juma kama unajiamini wewe sema vimetoka wapi?
wewe mpe tu.
Sasa sijui.
Hajui sasa atasema wapi sasa?
Labda msikilizaji wa kipindi
Atasema wapi?
Maana
nitajuaje?
Atajuaje?
unaweza ukasema afu ukajichanganya.
Au kwenye kampuni fulani hivi.
Hapo kampuni fulani Ila makopa kopa mengi.
Makopa.
Eti Dula Bonge ananiambia yangu ana mbona hujaleta?
Hiyo kwa muadhama hiyo.
Ehe.
Mambo ya kupeana moyo haya Dula hapana.
Bwandula, Bwandula, Bwandula.
Na Ndula Bonge.
Eti ana wewe yangu iko wapi?
Ndula Bonge atakuletea makuta manne.
Ila Valentine ni siku ya uchonganishi tu.
Ni siku nzuri. Wewe sasa hapo unashindwa yani wewe hebu mshukuru basi alikuletea.
Nani sasa? Aya, asante Babu Idi. Asante Dida.
Maka juzi sasa mimi nimempamie. Hana anachokijua.
Eti alioleta Dida.
Sema kweli
Kama ilivyokuja range ndio ilivyokuja hivi.
Hivyo ilivyokuja midude hii.
Ilivyokuja hivi, okay. Na wewe atakuwa Eshe.
Hakuna.
Angekuja mwenyewe, unamjua wewe.
Eshe angetaka umbea.
Eshe angekuja mwenyewe.
Eshe angetaka umbea.
Sio meneja kweli Hamisi.
Wakati tumeendelea katika hizi Valentine.
Unamuona Hamisi kwa kutoa hela.
Bwana Meja Kunta sijana akajitoa ufahamu. Meja Kunta akamwandikia Happy Valentine Mama Biskuti. Akamtagi pale Cappuccino Tunda. Kama unatupenda amtagi Mama Biskuti.
Mama.
Huyo ni Meja Kunta.
Anda.
Mama Biskuti asije Cappuccino Tunda.
Asante.
Jiheshimu na heshimu niliyokuwa naye, acha utoto na ushamba.
Jiheshimu.
Jiheshimu na muheshimu niliyekuwa. Yaani mwenyewe Meja Kunta tena anatembelea upepo. Upepo kalikuta puto limejaa.
Alijiandikia kiposti chake.
Anaandika Happy Valentine Mama Biscuit. Yaani kaeka picha yao hii hapa.
Ndio.
Akamwambia akamtagi Cappuccino Tunda.
Aliweka video.
Sasa kaweka hii sasa.
Jamani asechiti nani?
Kama unatupenda mtagi Mama Biscuit.
Aliweka wimbo huo.
Aliweka ile kwa wakati anacheza hivi.
Anacheza jamani asechiti nani?
Kama unatupenda mtagi Mama Biscuit, basi Mama Biscuit huyo Mama Bigiji kaja chini pale.
Akatagiwa.
Kasema jiheshimu na heshimu nilikuwa naye, acha utoto na ushamba.
Asante.
Meja
Lakini mimi nilicomment pale nikamwambia Meja, wewe kwa nini mtu gani move on?
Meja hujai kupenda, hujai kuona wana au mtoto mweupe sana.
Jamani. Wachukue huko kina Hadija, Hadija Vijola.
Meja Meja maskini kamkumbuka
Kutoka Buza.
Kamkumbuka ndo umtagi na kati
Cappuccino.
Ndo hataki.
unajua huyu Cappuccino ana mtu wake.
Tena mtu wake mimi namjua, tajiri mmoja kutoka Iringa huko Dida,
Ana shughuli zake.
Haya, sasa tajiri katoka, watu wengine mtaka kupata visunzua vya mwili vya nini?
hatari huyo. Ana viwanda.
Mtu katoka Iringa tayari ushaambiwa.
Ana hela huyo hatari.
Haya, sasa mwenzangu wewe mpaka uimbe nani? Kuku kishingo, awa kuku kishingo.
Jamani Aka nauliza sechiti nani? Kwa hiyo kama anachiti
Uso chiti Meja, tulia we. Tutafuta hadi jendala ndefu.
kutoka Kiwalani.
Wewe tutafute CSA huko.
Lakini Cappuccino kama akamjibu kwa haraka sana maskini.
Aka kumbe wewe.
Sasa yeye uko na mtu wake, anakuta mtu mimi sasa hivi hapa, labda niko na mtu wangu, alafu namuona ex ananiandikia mambo kama haya.
Ulipo wewe babu ni hatari. Unafanyaje?
Usienda chini pale.
Akwambie biskuti yake.
Nibe hakuna cha biskuti wala banzoka.
Jiheshimu.
Jiheshimu baba. Watu wana watu wao wametulia. Wako watu kwa Iringa, wamevuka
Maana yake unamharibia mtu penzi lake.
wamevuka Kitonga. Mto Kitonga nao mrefu mpaka uingie Iringa sio mchezo.
Dida, mtu wa Tunda sasa hivi boyfriend wake nitakupa wadhifa wake. Mwingi.
Sasa umeona maneno hayo?
Afu umtibulie mchanga tena.
Mwingi kweli kweli.
Umtibulie mchanga sasa hivi nani anataka kurudi nani uraiani?
Mimi nimwambia wewe una uhakika na unachokiposti?
Anataka kurudi wapi?
Nani anataka kurudi uraiani?
Uraiani.
Kwenye jua kali.
Kuna dada mbishi huyo. Bwana anamletea waume humo, wanawake humo ndani. Anasema wache waje wapangane, sitoki humo ndani.
Mama.
Nani anataka kurudi uraiani?
Kuna kitu anakitaka.
Nani anataka kurudi? Mwambie mpaka nivunje.
Wewe fanya mambo yako yote.
Yaani yeye ndo atahama. Ataniacha humo ndani.
Niko hapa hapa.
Na kiyoyozi kinaenda wapi?
Safi sana. Msimamo.
Huo ni msimamo tu.
Msimamo.
Kwa sababu kazaa naye na watoto naye wawili.
Ipo siku atatulia mwenye atanikumbuka.
Kabisa, wacha waje, wanapishana tu.
Kwa hiyo wewe kiboko.
Maana uraiani napo kugumu.
Wewe sio mchezo, asikwambie mtu. Sasa leo Tunda na mtu wake katoka Iringa, kavuka Karenga mama, Kilolo mama, Kitonga mama, sijui wapi. Haya, unakuja kumchukulia wewe baba biskuti.
Sasa huyo tajiri wa Tunda Dida sasa hivi ni mali ambazo aliachiwa na kwanza kwao yuko peke yake.
Nani anataka biskuti sasa hizi?
Hana mtoto mwingine.
Uko tunakula ulisi.
Umeelewa vizuri? Mali hizi ni za babu yake.
He, hapo baba bado.
Mashamba ya sijui ya nini nini huko Iringa huko, nimesahau.
Mama.
Baba yake sasa hivi kidogo afya yake sio nzuri, nimeambiwa.
Babake.
Ehe. Kwa hiyo yeye ndo msimamizi mkuu wa mali wa baba yake na babu yake. Ndo kipenzi cha babu yake alikuwa.
Jamani.
Haya, huyo anatokaje?
Asa una bwana kachua baskeli. Badilisha sport.
Alafu wewe leo mtu kashajisikiza hivyo afu unaanza kumwambia biskuti biskuti.
Mtu kajishikiza babako kakuachia baskeli leo.
Biskuti biskuti. Nataka kuleta drama za biskuti.
Bwana Meja move on ndugu yangu.
Uwe mashamba ambao unaambiwa.
Mashamba ambao ndio.
Mashamba ambao. Yaani hayo ushaambiwa ni ya babu yake. Sio ya nani, umenielewa? Baba yake naye ana mali zake.
Huyo bwana akienda mfano labda Kidimbwi sijui wapi wapi samaki sijui vitu gani, huyo anachukua na crew yake, rafiki zake kama 10.
Na mioto inawaka juu.
Mioto bili inayokuja hapo milioni 10. Anatoa kadi tu pale pia pia pia.
Mama leo dada utake
Jamani, tuloachua Vespa tujua.
Nimeshuhudia kwa macho yangu.
Oh, ataka dida saizi mtu akurudisha uraiani?
We, achua Vespa.
Uraiani tena?
Yaani sio shida za
Ba mdogo anaiangalia hiyo hiyo, mjomba anaiangalia, ana kakake anaiangalia Vespa sijui.
Angalia hiyo.
Sio leo kwa kweli, mtatuswame kidogo.
Alafu Meja yeye anataka ashinde na studio. Mtoto mzuri.
Studio kufanya nini sasa? Wao kuitana mama biskuti na mama bazoka saa hizi.
Mabiskuti.
Bazoka.
Watu wanaspendi mamilioni mnaitana mabazo.
We, milioni 10 kutoka hapo una shilingi ngapi?
Bazoka. Hapo sasa.
Jamani tuacheni, uraiani sio kuzuri.
Huku kaa utamchezesha mtoto watu nauliza na chiti nani?
Unachiti nani? Unachiti wewe.
Anachiti nani wapi bwana wewe?
Lakini Meja si alikuwa
Mbona afu kwa nini kipindi hiki watu wamekuwa ving'ang'anizi sana?
Yaani sijui kwa nini.
Kwa nini
maisha Dida.
sasa kuna watu wengine wana hela zao
Kwani Tunda alikuwa anampa maisha?
Mwingine anaweza kaona kwamba wakati yupo labda Meja na Tunda labda mambo alikuwa ananyooka vizuri.
Pesa ilikuwa inaingia.
nyota sasa labda.
Labda hela ilikuwa inaingia.
Nyota Watoto wa Tunda singeli hawa wengi wengi wa habari.
Labda nyota.
Dida mwingine unakumbuka anakuambia tangu nimeachana na wewe unajua da mbona yale mambo ndo hayaendi kabisa.
Yaani mambo hayaendi.
Ndio hivyo sasa. Katafuta unaendana naye. Oria we.
Wewe kwa mfano sasa umeona Wema kidogo katulia sasa kwa Wema.
Wema akatulia.
Katulia kabisa.
Hajatulia. Hana cha kumpa nani?
Na upepo umeenda.
Hana cha kumfanya nani? Wema anayapenda mambo haya.
Chibaba naye anang'aa kwenye Chibaba naye anang'aa kwenye muziki.
Chibaba imeenda. Chibaba sasa anafanya vizuri.
Chibaba anafanya vizuri kwenye
Baba
Anafanya vizuri.
muziki.
Basi kaamua kutulia.
Kuna muda fulani hivi Dida, ukipata mtu ambaye mnaendana tabia na kila kitu,
Ndio yenyewe.
Mnatulia.
Natulia.
mnatulia.
Wewe si umeona ile Mungu Baba tusamee tumele.
Hiyo nzuri.
Umeona ngoma.
Hiyo nzuri. Umeona mambo hayo?
Lakini kwa sababu ya Wema pia naye Wema
Ma feeling na nini na nini, na promo anakufanyia vizuri. Umeona anti Nakusa,
Tena kamposti leo Kusa.
Kamposti.
Kusa kamposti anti.
Hivi wasanii walioposti watu wao unani na sijapita pita huko.
Kusa kamposti anti.
Safi sana.
Nakupenda sijui nini. Kwa Shilole sijaona bado. Ila nimeona yule bwana
Shilole Romi
Romi 3D ndo kaandika wako kitandani pale wamekaa mwenyewe na mtu wake.
Hivi ni kitandani?
Rome kaanza.
Na mtu wake kitandani.
Shilole akasema hivi, yani ukiniacha wewe mimi siolewi mpaka ninakufa. Nakungoja.
Shilole. Ngoja nisome tangazo. Angalieni waliopostiana huko.
Ngoja niangalie walopostiana jamani.
Jamani, je, wewe ni mjanja na unajua utamu wa vitu vipya? Basi sikia hii, kuna chimbo jipya hapa mjini linakwenda kwa jina la Celebration Corridor inakuletea usiku wa Endless Love. Ni usiku wa wapendanao Ijumaa hii ya tarehe 17 ya mwezi wa pili. Njoo na umpendaye na umpendaye, usikubali kukosa, kwani atakuwepo Christian Bella na Malaika Band kwa ajili ya kutupa burudani, bila kusahau vibe la kijanja kutoka kwa DJ Young Super na wengine wengi tu. Kwa kiingilio cha shilingi 300,000 na VVIP yo, Juma Lokole na Babu Idi. VVIP ni shilingi 300,000
VVIP.
300,000,
na VIP ni shilingi 100,000.
Ndio.
Wewe pamoja na umpendaye mtapata picha na tutapata picha na Christian Bella.
Picha na Christian Bella.
Mtapata picha na Christian Bella na kula vitu vyote vilivyopo kwenye buffet kubwa kabisa. Hapo kwenye kula ndo ambako tulikuwa tunapaangalia.
Tutakuwa tunapaangalia vizuri.
Kwenye buffet kubwa kabisa kama vile wine na God Park. Pia kutakuwa na rose flower for the ladies kwa bei nafuu kabisa. Tiketi za kawaida ni shilingi 20,000. Unaweza kufanya malipo kwa lipa namba 59 20 99 7. Unaweza kufanya malipo kwa lipa namba 59 20 99 7, hiyo ni M-Pesa au cash. Pia unaweza kufanya booking kupitia 0746
0746
0746
48
48
48 00
00 01.
00 01.
Sasa usijiulize kuhusu location, ni Tabata Segerea, njia ya kwenda Bonyokwa, mwisho wa lami kabisa, mtaa wa Sadani pale.
01.
Usiku huu wa Endless Love umedhaminiwa na Coca-Cola, Kiwingu, the spirit of good time. Lakini mwambie na mwenzako usikubali kupitwa na usiku wa Endless Love ndani ya Celebration Corridor. Umenielewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Ndio.
Hayo ndio mambo ya Valentine. Kuna wengine sasa hivi wako vacation, wamepelekwa na waume zao, mabwana zao, mabibi zao, umenielewa?
Ndio.
Lakini wengine Jumamosi tunakutana pale Dida Pub, tunacheza Dida Pub pale, tukichezeshwa na kidogodogo, basi tarumbeta kwa mbali.
Kama kawaida hatuna habari.
Yaani Waswahili ndio sisi, Endless FM itaishia pale.
Kabisa kabisa.
Tusifeme.
Wakati huo pia tukiendelea kusherehekea Valentine, kamanda wa Dar es Salaam
Babu Idi anapenda vitu vizito vizito
Babu Idi jamani, ndugu yangu.
hii amewakaribisha kwa uzuri kabisa.
Tuna
Sasa hivi Dida, labda pengine upo kwa mihangaiko yako, gari yako ikapata tatizo kidogo, ukiona defender usiogope kuomba lifti.
Nitia nuksi hata.
Ona anasemaje kamanda?
Umeshanifahamu vizuri. Yaani kwa mfano
Kamanda amesemaje?
labda Juma Lokolewani ile upo sehemu kidogo limepata hitilafu na changamoto, au labda siku hiyo huna usafiri, unaliona defender la polisi linapita, unaruhusiwa kusimamisha, ukawasalimia, ukaomba, jamani, naombeni mnipatie lifti.
Changamoto. Na kwamba hivi Babu Idi, nitaingia dukani, nitanongoza mazoezi, nitakimbia, nafanya mazoezi.
Yaani kwa kweli bora uende mchaka mchaka.
Kwa hiyo Dida naruhusiwa, yani kwa mfano
Unafikia hatutaki kupanda madefender. Tunataka sana lakini mheshimiwa mtihani.
Atuwie radhi.
kama hivi unatoka Boko na siku hiyo labda umekuta
Maana wale wanaweza ukaona kila wakati tu una makosa kumbe umeomba lift.
yani labda umejikuta hali ya foleni imekuwa kubwa Dar es Salaam, Dida unaweza ukatoka pale wapi nyumbani kwako Goba, ukashuka kituo cha polisi cha jirani, ukasema
Goba hapo sasa. Wananishushia wapi kwa?
pale kituo cha polisi unafika sasa, unawaambia jamani, naombeni msaada, kama kuna gari ambayo inaelekea Mbezi Beach kwa Zena, mna defender inaelekea Mbezi Beach kwa Zena, niache lift ya popote.
Naomba lift.
Hapana, kwa kweli tutaenda. Nani afande, tumekusikia kitu, tutaenda.
Kwa hiyo inaruhusiwa. Lakini pia kwa sababu ni vitu
Tutafika tu, bajaji zipo.
Mazoezi kwa afya.
ambavyo vimejengwa kwa mujibu wenu, mnaruhusiwa pia. Kwa mfano labda unafika pale Mabatini, kafika jamani, salama salama, vipi mnaendeleaje, mnaendeleaje?
Tukawasalimie bila sababu za msingi.
Ukasema nimekuja tu kuwauliza maendeleo yenu, mnaendeleaje?
We.
Wewe.
Ndio agizo.
Mapema mapema hivyo. Ghafla ghafla hivyo.
Kwa kweli.
Kuna sehemu za kwenda hospitalini.
Ni afana nini baba yetu Muliro, eh?
Kamanda Muliro,
Kamanda Muliro. Kamanda, tumekusikia. Tutakapoliona defender tutaomba lifti. Hakuna neno.
Ni kodi zetu zile, kodi zetu.
Hamna neno.
Tena Juma unaweza kaombea kabisa. Wewe.